Mai Mahiu wamefikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Naivasha wakikabiliwa na shtaka la kumuua mwenzao kwa risasi kinyume na kifungu cha 203 cha kanuni ya adhabu. Tukio hilo lilitokea tarehe 29 Oktoba katika eneo la Msikiti wakati wa jaribio la unyang'anyi lililotibuka.
Now call our matters. Thank you.
Maafisa wanne wa polisi Jim Mureithi, Emmanuel Sang, Anthony Wang'ombe na Joshua Keter, wote kutoka kituo cha Mai Mahiu, wamefikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Naivasha wakikabiliwa na shtaka la kumuua kwa risasi Constable Hassan Lolkidid mnamo Oktoba 29 mwaka 2025 katika eneo la Msikiti, kaunti ndogo ya Naivasha.
The defendants of the law are now prime suspects. One of them is a subject. He is deceased, murdered by suspected colleagues. I am prepared to err on the side of caution, so my disposition is that I am persuaded that the four suspects ought to be detained as prayed.
Mujibu wa afisa mpelelezi wa kitengo cha DCI Peter Orwa, marehemu aliuawa kwa kupigwa risasi kifuani majira ya saa 7:30 usiku akiwa katika eneo ambalo lori aina ya Isuzu FRR lenye nambari ya usajili KDU 614G lilikuwa likipakuliwa matairi na vifaa vya ujenzi.
He stated that he found the scene disturbed. In his view, it appeared choreographed to show that the deceased had shot himself in the chest. He confiscated all the pistols held by the four suspects and has forwarded the same for ballistic examination.
Mahakama iliambiwa kuwa maafisa hao walipowataka wapakua mizigo kujitambulisha walikimbia ovyo. Muda mfupi baadaye, milio ya risasi ilisikika na Constable Lokidid akipatikana amejeruhiwa vibaya na baadaye kufariki dunia.
Somehow the offloaders, numbering slightly over 10, dispersed and scattered. All the officers, including the deceased, were armed. Somehow the deceased was shot in the chest and he succumbed on the spot.
Koplo Orwa alieleza mahakama kuwa alipozuru eneo la tukio muda mfupi baadaye alikuta mazingira yakiwa yamevurugwa na kuharibiwa, hali iliyodokeza kuwa huenda tukio hilo lilipangwa kuonekana kana kwamba marehemu alijipiga risasi mwenyewe.
They reconstructed the scene, The deceased, the firearm, pointing it on the chest side of the deceased where he was shot to indicate that the deceased shot himself, Your Honor.
And took the...
Aidha, mahakama iliambiwa kuwa bastola iliyotumika na mmoja wa maafisa hao na ilihifadhiwa kwa namna iliyokusudia kuficha ukweli wa tukio. Wakili Danstan Omari aliyewakilisha watatu kati ya washukiwa alisema wateja wake sio tishio kwa usalama na kwamba stakabadhi zao zipo mikononi mwa idara ya polisi.
All their records and data is in the hands of the National Police Service. They can't be a flight risk. They are serving police officers.
Mahakama imeamuru maafisa hao wazuiliwe kwa siku 10 katika kituo cha polisi cha Naivasha ili kutoa nafasi kwa uchunguzi wa kina kukamilika.
And I now allow the application. The four suspects will be detained at Naivasha Police Station for a period of 10 days from today. The matter will be mentioned on 11th of November 2025 for further orders. Thank you. I'm sorry, I
Willy Dennis Njiru, TV47.
couldn't I finished.